Shoprite.
Ni kufanikisha kukamatwa kwa mfanyabiashara Frank Kisanga wa Manyara Babati aliyeshawishi kutoa rushwa ya shilingi milioni 10 kwa maafisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania wilaya ya Missenyi na wa kituo cha Forodha mpaka wa Mutukula ili waachie mzigo wake wa magendo wa boksi 12 zenye rola 36 za stika zinazotumika kubandika kwenye vinywaji mbalimbali kuonyesha kuwa vimelipiwa kodi. Mzigo huo ulitoka UGANDA na kuingizwa nchini kwa njia zisizo rasmi. Baada ya uchunguzi kufanyika tarehe 20 mwezi wa 4 2023, watuhumiwa wawili ambao ni Bwana James Damian Kimario na Jacob John Ngoi walifikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kosa la kutoa rushwa shilingi milioni 10 kinyume na kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Missenyi Mheshimiwa Mayombo, washtakiwa walikiri makosa yao na hivyo mahakama iliwatia hatiani na kuhukumiwa kulipa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja au kwenda jela ya mwaka mmoja. Aidha, mahakama hiyo ilitoa amri ya fedha shilingi milioni 10 kutaifishwa. Washtakiwa walilipa faini shilingi milioni 10 zilizo na pia fedha shilingi milioni 10 zilitaifishwa na kuwa mali ya serikali. Katika hatua nyingine, kwa kipindi hicho tulipokea malalamiko kutoka kwa wananchi yapatayo 120. Kati ya malalamiko hayo 77 yalikuwa hayahusu rushwa na malalamiko 43 yalikuwa yanahusu rushwa. Na kati ya hayo uchunguzi wa majalada 38 umekamilika na hatua mbalimbali za kisheria zinatarajiwa kuchukuliwa dhidi ya watuhumiwa. Aidha, kumekuwa na malalamiko mengi ya wananchi ambayo hayahusu rushwa, na hii ni kutokana na tabia ambayo inaanza kujitokeza katika mkoa wa Kagera ya watu kudhulumiana. Kunakuwa na ishara ya watu kudhulumiana katika mkoa wa Kagera. Kwa hiyo kunakuwa na malalamiko mengi ya wananchi kulaumiana au kushtakiana wao kwa wao kwa sababu ya kudhulumiana. Hivyo tumewashauri wananchi waende kwenye vyombo husika vinavyohusika na makosa ambayo yametendeka na kuwaelimisha hatua za kuchukua. Kwa hiyo ni wasihi wananchi wa mkoa wa Kagera wawe waaminifu na kuheshimiana wao kwa wao na kuacha tabia ya kudhulumiana. Tabia hii ni mbaya na wala sio ya kistaarabu na haistahili kuwepo katika jamii yetu. Dhuluma ni mbaya, tunapaswa kutenda haki kwa kila mmoja wetu.
Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.